Kama wewe ni mpenda soka, nafikiri ulishawahi kusikia neno pressing. Vipi, unazijua pressing pattern, yani njia za kufanikisha pressing? Na vipi kuhusiana na pressing triggers, yani viashiria vya kufanya pressing? Je, unazifahamu pressing traps, yani mitego ya pressing? Na wakisema counter pressing ama high pressing wanamaanisha nini? Diego Simeone, kocha wa Atletico Madrid, aliwahi kusema kuweka shinikizo, pressing, ni juhudi ya pamoja, inafanya kazi tu pale kila mchezaji anapojua majukumu yake na yuko tayari kujitoa kwa ajili ya timu. Simeone alimaanisha nini hapa? Hebu kwa pamoja tuifungue pressing, na hadi kufikia mwisho tutakuwa tumeshamjibu Maga aliyeuliza swali kwenye YouTube channel ya JoelKweji kuhusiana na umuhimu wa high pressing na low pressing na madhaifu yake. Tuanzie hapa. Pressing ni nini? Pressing ni kitendo cha kuweka shinikizo au pressure kwa mtu ambaye ana mpira ili kumlazimisha kufanya makosa kwa lengo la A, kurudisha umiliki wa mpira baada ya kupoteza; B, kupora mpira ili kwenda kutengeneza nafasi ya shambulizi; C, kuanza kuzuia katika eneo la mpinzani, yani kukabia juu. Kwa maana hiyo ni kwamba dhumuni la pressing la timu A linaweza kutofautiana na dhumuni la pressing la timu B. Timu A inaweza ikawa inafanya pressing kwa dhumuni la kurudisha umiliki wa mpira baada ya kupoteza, lakini timu B ikawa inafanya pressing kwa dhumuni la kuanza kuzuia katika eneo la mpinzani. Hebu tuzitazame aina nne za pressing. Moja ni high press, hufanyika kwenye eneo la juu kabisa la uwanja karibu na goli la mpinzani. Lengo ni kushinda mpira mapema na kugeuza shambulizi mara moja, regain and attack quickly. Ni aina ya pressing inayohitaji utimamu wa mwili na muunganiko thabiti wa wachezaji. Washambuliaji huweka shinikizo kwa mabeki wa kati, viungo hutembea na viungo wa ndani au kusimama katika maeneo ambayo yanavunja mwanya wa pasi, passing lane. Mawinga huweka shinikizo kwa mabeki wa pembeni, mabeki wa kati husogea juu ili kudumisha ukaribu baina yao na mstari wa viungo na washambuliaji, lakini pia kumweka mpinzani katika eneo lenye kikomo, limited area. Kipa hucheza kama sweeper kuondoa mipira yote inayodondoka nyuma ya migongo ya walinzi. Mbili ni mid press. Timu inaruhusu mpira ufike eneo la kati la uwanja, then haraka sana timu inaweka shinikizo ili kuwanyima muda na nafasi viungo wa timu pinzani. Tatu ni counter pressing, gegen pressing. Ni pressing ya haraka baada ya kupoteza mpira. Eneo na muda ambao timu imepoteza mpira, ndiyo hapo hapo timu inaweka shinikizo la nguvu ili kurejesha mpira ndani ya sekunde 5 hadi 6. Ni pressing ambayo inahitaji utimamu thabiti wa mwili, kasi, nguvu, muunganiko thabiti wa timu na utekelezaji wa majukumu kwa hali ya juu sana. Hii haitaki upepese hata ukope. Mfano mzuri ni Liverpool ya Jurgen Klopp. Ulishawahi kusikia pressing in na pressing out? Okay, pressing in na pressing out, hizi ni aina mbili za mitego, pressing traps, ambazo timu yenye mpira inayofanyiwa pressing inalazimishwa kucheza katika eneo fulani la uwanja, katikati, pembeni au mipira mirefu, ambapo ndipo kuna udhaifu wao na kuna uimara wa timu inayofanya pressing. Timu inayofanya pressing inapoamua kuwanyima nafasi na muda viungo wa chini wa timu pinzani, kubana uwanja au kuwa na wachezaji wengi katikati ya uwanja na kuilazimisha timu yenye mpira kucheza kwa mabeki wa pembeni, right back or left back, hiyo tunaita pressing out ama wide trap. Najua unajiuliza kwa nini iwe pressing out na sio pressing in. Kwa sababu kitendo cha center back ama goalkeeper kuupasi mpira kwa fullbacks, ndipo hapo timu inayofanya pressing haraka sana wanakwenda kulazimisha makosa kwa fullbacks. Pressing in ama central trap ni kinyume cha pressing out. Tunawanyima nafasi na muda mabeki wa pembeni, fullbacks, ili upite ndani. Kitendo cha kuupasi mpira kwa viungo ndo haraka sana tunakwenda kuwafanyia pressing hao viungo. Sehemu nyingine unaweza ukakuta wamekuwekea na mbili nyingine, touchline trap na back press trap, lakini ukizichunguza vizuri zipo ndani ya hizo aina mbili za nyuma, pressing in na pressing out. Sasa ni pressing triggers. Timu inayoweka shinikizo lazima iwe na viashiria vya kuweka shinikizo, pressing triggers, ambavyo hubadilika kutokana na aina ya timu, ubora na udhaifu na aina ya mchezaji. Timu inayofanya pressing inatakiwa iwe active muda wote, timamu wa hali ya juu wa kimwili na kiakili, mental and physical fit, ili kubaini viashiria vidogo vidogo vinavyofanya na timu au mchezaji mmoja mmoja na haraka sana kureact ili kunufaika navyo kwa kutoa adhabu sahihi. Baadhi ya viashiria vya kuweka shinikizo ni kama mguso mbaya wa kwanza, poor or bad first touch, pasi ya kurudi nyuma, back pass, pasi dhaifu au pasi ngumu, sloppy pass, nafasi ndogo mwisho wa uwanja, limited space, kusita, hesitation. Nyingine, mchezaji kupokea mpira akiwa ameufunga mwili, means ana sehemu moja tu ya kuupasi mpira. Hebu tutazame pressing patterns.
Njia za kufanikisha shinikizo. Pressing inaweza kufanyika kwa njia tatu tofauti. A, man oriented pressing, shinikizo la mtu na mtu, kila mchezaji anamfuata mpinzani wake moja kwa moja. B, ball oriented pressing, shinikizo la eneo mpira ulipo. Hii ni kwamba wachezaji wanasogea upande wa mpira kwa pamoja. C ni hybrid pressing, mchanganyiko wa ball na man oriented pressing. Ili pressing ifanikiwe, inahitaji moja, wachezaji wawe fiti kimwili na kiakili. Mbili, kuwa na viashiria dhahiri, hapa ni nani apigiwe pressing, lini na wapi. Tatu, uhai wa pili, second wave. Mpira ukitoka kwenye pressing ya kwanza, kuwe na anayerudisha pressing kwa mara ya pili. Hapa tunazungumzia cover and support. Nne, compactness, ukaribu. Timu lazima iwe fupi vertical, yani wima, na nyembamba kwa ulalo, yani horizontal. Tano, communication, mawasiliano. Kila mtu acheze part yake kwa wakati, na hapo ndipo tunapata maana ya msemo wa Diego Simeone, kuweka shinikizo pressing ni juhudi ya pamoja, inafanya kazi tu pale kila mchezaji anapojua majukumu yake na yuko tayari kujitoa kwa ajili ya timu. Sita, pressing ikishindikana, haraka sana timu irudi kwenye muundo wake wa kuzuia. Sasa tujibu swali la Maga aliyeuliza kwenye video iliyopita kuhusiana na umuhimu wa high na low pressing na madhaifu yake. Umuhimu wa high pressing: moja, kuiba mpira karibu na lango la adui, hivyo huiweka timu katika nafasi nzuri ya kushambulia mara moja, regain and attack quickly. Mbili, kupora mpira katika maeneo hatari, hasa kwa timu zinazojaribu kutoka kwa pasi fupi, build up. High pressing inaweza kusababisha wapinzani kupoteza umiliki wa mpira katika maeneo hatari. Tatu, huongeza territorial dominance, yani kumiliki maeneo ya juu ya uwanja. Madhaifu yake: moja, ukishindwa kupress kwa mafanikio, timu hushambuliwa kwa haraka kwa mipira ya moja kwa moja au pasi za kuvunja mistari. Mbili, inahitaji stamina kubwa, ni mfumo unaotegemea wachezaji kuwa fit kimwili na kiakili. Tatu, inaweza kuchosha wachezaji hasa ikiwa timu haitapata matokeo mapema. Uchovu unaweza kushusha ubora wa pressing na kuruhusu wapinzani kurudi mchezoni. Umuhimu wa low pressing: moja, kulinda eneo la hatari vizuri, wachezaji wanakuwa karibu na box, kwa ni ngumu kuwafungua kwa urahisi. Mbili, inapunguza nafasi kwa wapinzani, hasa timu zinazoamini katika possession heavy football. Low block huwanyima nafasi za wazi. Tatu, wachezaji hawatumii nguvu nyingi kama ilivyo kwa high pressing, kwa timu inakuwa timamu muda mrefu zaidi na hata kwa michezo kadhaa. Madhaifu yake, inakaribisha shinikizo kwa muda mrefu. Sometimes namna nzuri ya kupumzika ni kumiliki mpira. Mbili, huongeza nafasi za kuruhusu mashuti ya mbali au crosses, ambapo kujifunga wenyewe au kuunawa mpira kwenye maeneo hatari kunaweza kutokea. Tatu, inahitaji nidhamu kali ya ulinzi. Mchezaji mmoja akipoteza umakini au nafasi, timu inaweza kuadhibiwa mara moja. Nne, huathiri uwezo wa kumiliki mpira. Mara nyingi timu huwa na umiliki mdogo sana wa mpira na hivyo tegemea sana moment badala ya control. Kwa leo tuishie hapo. Shukran sana kwa Jafet Chibu, Gladys Mazengo, King Daddy, Faith Kweka, AJTV, Isa Charles Mshelela, Fredi Kasanganya, Maga na Fredi S Sabini. Hawa ni walio comment kwenye video zilizopita na huu ndio utakao kuwa utaratibu wetu. Mwishoni mwa video nitakuwa na mwaga maua kwa watu 10 walio comment na kusubscribe. Usisahau kuniandikia hapo chini kipi unatamani nizungumzie kwenye video inayofuata, lakini kama una swali lolote naomba uulize pia kwenye comment. YouTube, Instagram, TikTok na Facebook napatikana kwa jina la JoelKweji. Kumbuka hakuna mimba nusu, either unayo au hauna. Vivyo hivyo kwenye pressing, hakuna pressing nusu, ni either ufanye ama usifanye. #lielewesoka.